Mapambano dhidi ya corona. Kwa hiyo fedha hizi ni kiasi gani mpaka dakika hii tunasubiri, lakini angalau maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa kwa waziri wa fedha, lakini pia na waziri wa fedha mwenyewe amenipigia sasa hivi, ni kwamba leo hii tunapatiwa angalau shilingi milioni 500 kabla saa 9:30 ili ziweze kutusaidia. Kwa hiyo jambo la pili, maeneo tuliyoyatenga kwa ajili ya kutoa huduma, kama tulivyotegemea kwamba ugonjwa huu utakuwa ni imported, itakuwa ni mgonjwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tuliangalia viwanja vyetu vikuu vya ndege, sana sana vipo Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro na Songwe, na ndiyo pia shughuli nyingi za kutoa mafunzo kwa watoa huduma za afya tulijikita. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, tuna eneo la kutenga na kutoa matibabu kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi Kilimanjaro. Hiyo ni katika ngazi ile, lakini kwa Mwanza tunayo pia eneo kituo cha kutenga wagonjwa, kutenga na kutoa matibabu Buswelu pale, na kwa Dar es Salaam tuna kituo cha kuwatenga Temeke, lakini tumeanzisha kituo, sitaki kuita hospitali ya Mloganzila, eneo tunatafuta jina nje ya hospitali ya Mloganzila. Kama mtaenda mtakuta tuna kituo pale tayari tumeweka kwa ajili ya kutoa matibabu, lakini tumejiandaa endapo kutaongezeka wagonjwa. Kwa hiyo pia tunahakikisha tunaendelea kutoa wananchi wote ambao watahitaji matibabu watapelekwa katika vituo hivyo. Lakini jambo jingine tulielekeza kila mikoa na halmashauri kutenga kituo mahususi, kuchagua hospitali au kituo cha kutoa huduma za afya au zahanati ambayo itahitajika itatumika kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo pia hata Arusha na wenyewe wameshatenga, lakini kwa sababu si tumeona huyu ni mgonjwa wa kwanza na kwa sababu ni imported cases, kwa hiyo atatibiwa katika hospitali yetu ya Mawenzi Kilimanjaro. Ambacho sasa nitoe wasiwasi wananchi pia, sio kwamba ni Mawenzi, ni sehemu ambayo imetengwa inaitwa isolation. Hata kwa hapa Dar es Salaam sio kwamba tutaenda hospitali ya Mloganzila, lakini ni nje ya hospitali ya Mloganzila. Na swali la tatu ni Janet, zuio kwa ndege. Janet, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hadi sasa tulikuwa yani ni leo tu ndio tumepata hili uhakika, uthibitisho wa kupata mgonjwa ambaye ni positive. Kwa hiyo ni matumaini yangu na sisi kama wizara na kwa kushirikiana na serikali tutaendelea kuchukua hatua kadri hali itakavyohitajika, na kesho kutakuwa pia na kikao cha Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mawaziri wa sekta nyingine, mawaziri kama 12. Kwa hiyo tunaamini kwamba hatua zaidi pia zitaweza kutangazwa na serikali. Lakini swali la nne, hospitali, je, vituo vyetu vina uwezo wa vifaa tiba? Tulijiandaa kwa muda mrefu wakati tukikabiliwa na tishio la ugonjwa wa Ebola tangu mwaka 2018. Kwa hiyo tuliweza kutoa mafunzo kwa baadhi ya mikoa na watumishi wa afya, tuliweza kununua vifaa ikiwemo vifaa kinga. Kwa hiyo angalau tunavyo vya kuweza kukabiliana na ugonjwa huu, lakini unaposema vya kutosha, mpaka dakika hatujafanya mahesabu. CMO want to talk about this. Kwa hiyo bado habari njema kwa mpaka dakika sio njema, lakini ni imported case. Kwa hiyo ni rahisi pia kuifuatilia, haikutoka kwenye jamii. Kwa hiyo tunaamini tutaweza kudhibiti, hatutapata wagonjwa wengi na washukiwa wengi. Na kwa hiyo swala la uwezo na vifaa, kama nilivyosema, tumenunua baadhi ya vifaa kinga pamoja ikiwemo zile PPE, tumenunua maski, tumenunua sanitizers, lakini tutaendelea kuhakikisha kwamba tunavijengea uwezo vituo vyetu ili kuweza kukabiliana na mlipuko. Kwa hiyo sasa hivi hatuko tena kwenye tishio, tuko kwenye kipindi cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Lakini nataka pia kuwatoa wasiwasi wananchi. CMO naona kidogo wanasita. Ni kwamba katika nchi ambazo kuna mlipuko, 70% ya wagonjwa wanakuwa na dalili ambazo sio mkali sana, ni watu ambao wanaweza kusema, wanaweza kuongea. Hata huyu mgonjwa wetu nimeongea naye kwa simu leo zaidi ya dakika 15, Nimemuuliza ulikuwa vipi na yuko katika hali nzuri. Kwa hiyo hii pia tujitahidi kutowapa hofu wananchi zaidi ya kuwataka na kuhamasisha kuchukua hatua. Kwa hiyo nimeongea na mgonjwa, amenieleza nilitoka nchini waziri tarehe fulani, nimeingia hapa, nilivyofika airport nikapita hivi, nimeenda huku. Na jambo la kusisitiza ambalo kabla sijaliandika kwenye taarifa yangu ni kwamba mgonjwa huyu ukimsikiliza tu maelezo yake hata kabla ya vipimo, alipokuwa Belgium, nyumba ambayo alifikia, mume wa mwenyeji wake alikutwa na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ni kesi ambayo ilikuwa iko wazi, na ndio maana labda alivyoona yeye mwenyewe kwamba alikohoa. Kwa hiyo hakuwa na joto, alikuwa na kikohozi. Kwa hiyo mwenyewe alianza kujishuku pia, na ndio maana alivyofika hotelini na habari ambacho tunataka kumpongeza kwenye hili. Na hili kwa kweli mganga mkuu wa serikali ameniomba nilisisitize. Yeye mwenyewe alivyofika airport, kwa sababu alikuwa tu na kikohozi, hana homa, hakuenda nyumbani kwake, alienda sehemu akajifungia, tunaita self isolation. Kwa hiyo alivyojifungia hapo hapo akaenda hospitali, na hospitali bahati nzuri walivyomsikia tu, kwa sababu tulishatoa mafunzo kwa watu wetu, wakamsuspect, ndio maana wakachukua sampuli na kuileta Dar es Salaam. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wananchi kutojifungia, kutojificha. Ukijiona umeenda katika nchi ambazo zina maambukizi mengi, basi kutoa taarifa kwenye vyombo vya serikali ili tuweze kuchukua hatua. Kuna swali jingine?